Karibu tena mwalimu au mwanafunzi mahali popote ulipo, na karibu kwenye video nyingine ya siku ya leo. Na katika video hii naenda kukuletea majibu ya swali la kwanza ambalo lilikuja katika mwaka huu, mwaka wa 2024, ili uweze kujua majibu yalikuwa yepi. Najua hili ni swali ambalo liliwasumbua wanafunzi wengi sana walipokuwa wanajaribu kuandika majibu. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja kwenye swali, na kabla sijasoma swali, tafadhali chukua muda uweze kugonga hiyo like button na pia usubscribe kwenye hii channel ili uweze kunufaika mara kwa mara kupata jinsi unaweza kujibu maswali ya fasihi andishi na haswa ya vitabu za riwaya, tamthilia na pia hadithi fupi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha nianze moja kwa moja kwa kusoma swali, na nitaanza kwa kusoma dondoo. Dondoo ilikuwa inaenda hivi: Dukuduku alikuwa na kibarua kigumu, angesema nini? Hata hivyo lisilo budi ubidi, maji alikwisha vulia nguo na sharti ayaoge. So Roman 1 ilikuwa inauliza, eleza muktadha wa dondoo hili. Hoja ya kwanza ni kuwa ni maneno ya msimulizi, anamrejelea mtangazaji Jane Gathoni. Tatu, wako katika ukumbi wa mahojiano katika runinga ya Kikwetu. Na nne, ni baada ya Siri kupasua mbarika kuhusu kwenda kwake Uchina, japo aliyestahili ufadhili huo alikuwa ni Jack. Sasa anamwomba Jack msamaha kupitia makala haya ya nyumbani, na ni nyumbani mbele ya wazazi wake Bwana Kalia na Bi Mshewa. Swali la pili lilikuwa linauliza, eleza umuhimu samani, fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo hili. Kwa hivyo hapa tunaangalia sifa za Jane Gathoni. Ni mwajibikaji, anatekeleza wajibu wake kwa umma kama mtangazaji, anawakaribisha studioni wageni waalikwa na kuwapa sharubati kisha kuendeleza kipindi. Pili, ni mkarimu, anawapa wageni wake sharubati studioni. Ni jasiri, anasikiliza maneno ya Siri anayotoa ujumbe mzito, na anawauliza Kalia na Bi Mshewa usemi wao kuhusu madai ya mwanao. Ni mzalendo, anaendeleza kipindi kinachokiendeleza Kiswahili kama lugha asilia nyumbani hata kwa wale walioenda nchi za nje. Ni mwenye umulisi, anazungumza kwa ufasaha mkubwa zaidi katika kuendeleza kipindi hicho. Mpatanishi, kupitia kipindi hiki cha nyumbani ni nyumbani anapatanisha Siri na Jack na wazazi katika kuleta toba. Ni msomi, anaendeleza taaluma ya wanahabari. Na hoja nyingine ni mwenye teknolojia, anapeperusha kipindi hiki kupitia teknolojia ya Skype. Na mwisho ni mrembo, anavalia nadhifu. Swali la ba lilikuwa linauliza, fafanua jinsi mbinu ya majazi imetumika kujenga vipengele vifuatavyo katika hadithi ya Pupa. So ya kwanza ilikuwa wahusika. Kwa hivyo wacha tuanze na wahusika. Moja, Mwakuona kuona, na Mwakuona anaona mengi matatizo. Ameona umaskini unaotawala katika familia na mtaa wao. Amewaona wasichana wakivaa nguo fupi na kutembea kwa madaha mbele ya wanaume huko Chengaways. Pili, Bi Mtego anawatega wasichana wadogo kwa ahadi za uongo kisha kuwapeleka danguroni kama Mwakuona na Mashaka. Mashaka anapitia mashaka mengi kule Chengaways, ana shaka na hii biashara. Ana mipango ya kuleta ukombozi kwa kupinga udhalimu katika jumba la Chengaways. Bwana na Bi Mtondo hawana matumaini ya leo, kesho au Mtondo kupata chakula. Pia hawana matumaini ya kupata Mwakuona siku za usoni. Mwalimu mpevu anawapa wanafunzi ushauri mpevu dhidi ya kulaghaiwa na kuwataka wawe wapevu ili wasianguke kwenye mitego. Shule ya Kazamoyo wanaposomea watu maskini kama Mwakuona, umaskini unawakumba mpaka Wanakaza moyo ili kuendeleza masomo. Pili ni maudhui. Usherati. Mwakuona anaona wanawake ambao wamevaa nusu uchi wakitembea mbele ya wanaume kwa madaha. Bi Mtego anaendeleza maudhui ya ulaghai, ujanja, dhulma. Anaadaa Mwakuona kwa kumwahidi kumpeleka ng'ambo. Anatumia kauli hii kama mtego. Mwinamo, umaskini unajitokeza katika hali ya nyumba hizi zinavyoinamiana kwa sababu ya umaskini. Chenga ways, wanawake kama Mwakuona wanachengwa. Maudhui ya usherati, hila yanajitokeza kupitia chenga za Bi Mtego. Wanachengwa kwa sababu ya tamaa. Wanaume pia wanachenga hawa wasichana kwa sababu ya uchu na tamaa ya wanawake. Kazamoyo, maudhui ya uvumilivu, kwani wanaposema hapo wanapitia maisha ya kukosa kimsingi, Mwakuona na ndugu zake. Na mwisho ni kuwa Bi na Bwana Mtondo, maudhui ya uchochole, hawaoni matumaini hai Mtondo ya kupata chakula au kumpata Mwakuona, kwani hata picha hawakuwa na uwezo wa kumpiga awali. Asante sana kwa kutazama, wacha tukutane katika sehemu ya pili ya maswali ya mwaka huu. Kwa hivyo usisahau kulike na kusubscribe kwenye hivi.